Dayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagric TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.
Na tumethibitisha kweli kwamba ucheleweshaji upo, kwa sababu tulipokuja mwezi Januari mwaka huu tulitoa maelekezo ya kwamba kufikia sasa hivi pengine shughuli hizi ambazo leo tumeziona zingekuwa zimeshakamilika, na kwa hivyo ujenzi wa ile miundombinu ambayo tulitarajia kuanza kujengwa ingekuwa imeanza na vifaa vingekuwa vimefika. Lakini tumefika site hatujakuta vifaa vyovyote. Kuna zile kazi civil works hazijaanza kwa ukamilifu, ila kuna earthworks ambazo zinaendelea. Civil works ndio kwanza zimeanza. Waongeze kiwango cha wafanyakazi kwa maana ya kwamba wawe na shift, ili sasa ile kasi ambayo tunaitarajia iweze kufanyika na mradi uweze kukamilika kwa wakati mwezi wa 5 mwaka kesho. Lakini la pili, kwa sababu kuna mvua za masika zinaweza kuanza wakati wote kwa Oktoba mwishoni, wahakikishe kwamba hizi kazi zote za civil ziwe zimekamilika, na wao wametuhakikishia kwamba zitakamilika. Lakini pia tumetoa maelekezo kwamba kwa upande wa Burhani ule utaratibu wa kuendelea kupeleka nishati kwenye vijiji tulivyopangia vinaendelea kufanyika ili ifikapo wiki ijayo vijiji vinne viwe vimewashwa.
Mwenyekiti wa bodi amefika hapa kufuatilia yale maelekezo ambayo alikuwa ameyatoa, na sasa hivi ametoa maelekezo mengine ambayo sisi sasa kama wakala wa nishati vijijini ndio wajibu wetu kuyasimamia na kuona kwamba yanatekelezwa kwa wakati. Kimsingi tulichokubaliana, kwanza wanaenda kutoa ile tunaita mpango wa kurecover, recovery plan, crash program ya kuona kwamba ule ucheleweshaji ulikuwa umejitokeza, basi wana ukava. Ile plan tutaipata hivi sasa na tutawashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo.
Kwa ujumla tunasema kwamba mradi mzima wa substation upo katika utekelezaji kwa asilimia 30 na distribution upo kwa asilimia 50. Shirika la TANESCO kutumia wataalamu wake tunasimamia mradi huu kuhakikisha kwamba unaenda katika kiwango kile ambacho kinakubalika. Hivi tumekuwa na msisitizo mkubwa kutoka kwa uongozi wetu wa wizara, waziri wetu wa nishati pamoja na bodi nzima ya REA kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa katika kiwango ambacho kinakubalika na katika muda ambao umepangwa.
Ni matarajio yetu kulingana na vile tumeahidi kuwa kwa ile implementation plan, revised recovery plan, tutaonyesha hii maneno yote kuwa tutakuwa tumemaliza kazi yote ya foundations mnamo mwezi Novemba na mwezi wa 11 mwaka huu, na tunaona kufikia mwezi wa 4, mwisho mwezi wa 4, hii substation hapa Ifakara itakuwa imekamilika na wale wananchi wanaishi hapa Ifakara na Iranga watakuwa wameanza kupokea umeme ulio sahihi.
Millard Ayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagric TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.